Jamaa akaambia bwana, leo ukenda, lakini usisahau kuwashukuru na wapinzani wetu walijipanga pale Msimbazi, hawakufanya fujo. Kwa lazima uwashukuru nao na uwapongeze. Mimi siwashukuru, mimi sio mnafiki. Nashukuru nini? Mimi sio mnafiki. Kwani ungefanya nini wale kwa mfano? Yaani ungeweza kupigana hivi wewe watu wale kwa mfano? Oh, unajua ingekuwa timu nyingine ungefanya fujo. Yaani wale waliokaa pale juu 20 ndio wakafanyia fujo watu 200,000 wala 300,000. Wao hawajitaki. Hamna kupongeza chochote, pongeza nini? Wamekaa pale wanaona haya bendera vyao. Pongeze nini? Kwa ungeweza kutupiga?
Pale madukani yani.
Hapo umekaa kwenye maduka, kwenye frame za Sunderland, rafiki yetu wanatuuzia jezi na nini. Maana unajua imefanywa kama vile big issue kwamba wanatakiwa wapongezwe. Kwani kuna mwaka washawahi kufanya fujo? Kwani Yanga haijawahi kupita pale?
Nimepita mara nyingi.
Mara nyingi, mara zote Yanga ikitoka airport au Taifa inapita pale. Sasa hivi inafanywa yote ni kudilute. Yaani ili mradi na watu wajitie kujipongeza tu. Pongeze nini? Sina kazi hizo. Naweza kupongeza watu wenye style kupongeza. Na wapongeza wananihusu nini?